Kuzimu ambapo ulifungwa, ambapo ulihifadhiwa, ambapo uliwekwa, na leo kwa jina la Yesu Kristo, mashimo ya kuzimu kwenye familia zetu, kwenye ukoo zetu, kwenye maisha yetu, leo tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote, katika nyumba zetu, katika koo zetu, mashamba yetu, mahali popote yamehifadhiwa, leo tutapiga, tutapasua, tutatoka salama kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mwambie rafiki yako leo, ukizuazua utabaki kwenye shimo. Majeshi wa jeshi, unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo unaweza kujiuliza, mashamba yangu hayazai, mbona biashara yangu haina mazao, haina matunda, mbona mambo yangu hayasongi, Ni nini shida? Shida ni shimo la kuzimu. Ukigundua hili siri, utalipiga shimo la kuzimu, utatoka ukiwa mzima mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu muangalie mtu usoni, muulize, rafiki, wewe unajua shimo la kuzimu? Muulize kabisa, rafiki, ushaifika kwenye shimo la kuzimu wewe? Shimo la kuzimu ina mambo, ina mapango, ina maisha, ina mambo, ina magereza, ina giza, kuna mapingu, kuna minyororo, kuna makamba. Shimo la kuzimu. Kwenye kuzimu ndiko shetani ameweka kila kinacho cha kwake chote, ili mtu atoke kwenye gereza la shetani. Gereza la shetani lipo kwenye kuzimu yake, ambayo ni shimo la kuzimu. Akikuingiza kwenye shimo la kuzimu, anakupeleka direct to the prison. Umeelewa eh? Kwenye shimo la kuzimu kuna prison. Kwenye shimo la kuzimu kuna mahakama. Mahakama kuu ndio sababu nilisema kiti cha enzi cha shetani. Unaelewa mtu Mungu? Kwa ukiangalia dada, hoja hizo, usikilize. Ukienda kwenye shimo la kuzimu, utakuta kuna mahakama kabisa. Mahakama, watu wanawekwa kwenye vitu. Ndio sababu unaweza kukuja hapa ukatuambia kwamba nilikuwa nimewekwa katikati ya watu napewa hukumu. Naulizwa maswali magumu ambayo siwezi nikayajibu. Kumbe maswali yale ulikuwa umeweka katikati ya mahakama ya shetani, ila uliowaona ni watu kabisa. Hata kuna watu huwa wanawekwa katikati ya watu wengi, lakini watu wale wamefichwa sura. Usije ukamuona mjomba wako yuko pale ukasema mjomba nilimuona. Usije ukamwona kaka yako uliotoka naye tumbo moja ukasema kaka mkubwa alikuwepo. Usije ukasema nilimuona shangazi wangu Kamene pale. Usije ukasema nilimuona mjomba wangu John pale, nilimuona babu yangu pale, lakini wote walikuwa wamekaa pale, sura zao zilikuwa zimefichwa na uwezo wa Lucifer, usije ukawafahamu. Lakini unasikia sauti, sauti ile sio ya mjomba, lakini sura sio yake. Ni nini? Amegeuzwa, usije ukatambua. Hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyenipeleka kwenye mahakama ya shetani leo nafyeka kwa jina la Yesu. Unaelewa mtu Mungu? Unakuta wewe unapeleka kwenye mahakama ya kishetani, sio mahakama yale ya pale kotini ile, sio ile koti iko pale. Unapeleka kotini kabisa, kotini unapeleka yale, unaenda kwanza kuhukumiwa, unapeleka kwenye mashtaka, mbona ulitupiga? Mbona ulitupiga wewe kwenye maombi yako ya usiku hapo? Na ndio sababu wakishindwa naona wanakuja mwilini, wanakuwekea kikao, wanakuambia kwamba wewe usiwe na watu wanaokuwekea kikao, wameshaenda, wameshashuka, wakapandishwa na shetani na uwezo wa kuongea ili wakuite meeting zao. Wanakaa kwenye meeting zao, alafu wanaanza kukuzungumza, wanasema kwamba unajua wewe unatupigia kelele sana usiku, unajua wewe maombi yako inatokea sana, unajua wewe sasa wewe unatupigia kelele, unajua wewe unapiga kelele, mbona walevi hawapigi kelele? Mbona hao ambao hawapigi, maombi yangu ya sauti yangu ya chini, mbona yanakupigia kelele? Wewe una kelele na nini? Kama umetokea kwenye ufalme wa kuzimu, sasa tunakurudisha kule kule katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama akakuweka kwenye kikao cha mahakama na shimo la kuzimu, leo tunamrudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unajua Isaia aliona haya mambo. Isaia mambo haya aliyaona, akasema kabisa, watu hao unaowaona wanazunguka huko, watu hao unaona wamekaa kwenye kikao, Hawapo, wako shimoni. Hao watu wako shimoni, wako magerezani, hakuna wa kuokoa hawa. Lakini leo tupo ufufuo wa uzima. Mungu amepaka ufufuo wa uzima mafuta ya kuwatoa watu shimoni katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Kama uko hai sema amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Najua unawaza, najua wewe unawaza hivi kweli nimesumbuka sana muda mrefu, kumbe niko shimoni au? Najua najiuliza maswali kwenye akili. Najua najiuliza kwamba nimetazama kwenye ndoa yangu sana, inawezekana nipo shimoni. Usijali, Bwana Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko ndani ya nyumba. Leo atashuka kwenye moyo wa nchi, atakutoa kule kule ulikowekwa kwa jina la Yesu. Najua najiuliza, biashara yangu inaenda chini kila wakati, mbona malumbano, mbona school fees sipati, mbona sifanikiwi kwenda ninakotaka kwenda? Sijiuliza maswali, siuliza kichwa. Nimekupa dogo leo ujue kuna shimo la kuzimu. Ukiliendea shimo la kuzimu utaona msaada wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakusaidia na atakushika kwa mkono wako kule, atakupandisha, atakuinua, atakuweka juu ya mwamba, atasimamisha miguu yako juu ya mwamba kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Unajua, nilifika mahali Daudi akasema, Bwana umenitoa kwenye shimo iliyo na udongo telezi, ukanipandisha, ukanisimamisha miguu yangu mwambani. Leo tutoke kwenye mashimo, yawe na matope, hayana matope, yawe na maji, hayana maji, yawe na moto, hayana moto, yawe na milima, hayana milima, yawe na takataka, hayana takataka. Leo tutasimamishwa kwenye mwamba kwa jina la Yesu Kristo. Usikie mtu ambaye ananielewa asimame, apige kelele, aseme inatoka kwa jina la Yesu. Sema inatoka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo inatoka kwenye ile shimo iliyowekwa kwa jina la Yesu. Sema leo inatoka kwenye ile shimo iliyowekwa kwa jina la Yesu. Shimo la kuzimu lililowekwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ile shimo la kuzimu lililowekwa ndani yako leo inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu. Amen. Hebu kaa kidogo. Jambo kusaka parama. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Isiyo sauti ya muziki. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako hapo majeshi.
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi.
Yanakuwa kabisa.
Unajua, nataka uconnect na Mungu. Ninapokupa mafundisho kama haya, nataka uconnect na mbingu na ufungue macho yako uangalie ni wapi ambapo mimi mwenyewe sipo sawa. Ukiangalia katika maisha yako wapi siko sawa, utagundua kuna shimo, na lile shimo nimewekwa ndani yake, na nani ameliweka sitaki kujua, na fyeka au mjomba fyeka au shangazi fyeka au babu fyeka au yaya fyeka au baba fyeka au mama fyeka au ndugu fyeka, kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe utaona ukifanikiwa pamoja kwa damu ya Mwana Kondoo. Kila shimo inayokushikilia utatoka leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hebu tuone mtu. Hebu sema amen. Unajua kuna mambo ambayo unastahili uyaangalie kwa macho. Naelewa mtu? Kuna mambo unastahili uyaangalie na macho ya kirohoni. Ukiangalia yale mambo na macho ya kiroho ndipo utakapoyaelewa. Gusa rafiki yako mwambie, elewa mambo na roho.
Mwambie tena, elewa mambo ya rohoni.
林依晨。
Mwambie ukielewa mambo ya rohoni utafanikiwa zaidi kumshinda shetani. Unaelewa mtu wa Mungu? Ukifanikiwa kwa kuelewa mambo ya rohoni, utaona shetani unamweka chini, utaona mapepo.